Watu kutokuwa na pesa mkononi, na watu kutokuwa na pesa mkononi ni wale ambao kwa namna moja ama nyingine aidha walifanya biashara na serikali na walikuwa hawajalipwa. Sasa tumeambiwa kwamba madeni yaliyokwisha hakikiwa yatalipwa. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, nishukuru serikali kwa kuweka mkazo na nguvu kubwa kwa wawekezaji hasa wale ambao wanaanzisha viwanda. Tumeona katika wale wanaofanya viwanda vya kutengeneza madawa ya kujikinga na gonjwa hili lililolipuka sasa la corona, kwamba kodi imeondolewa kabisa. Hao watu watafanya shughuli zao za kiuchumi kwa utengenezaji wa dawa hizo na maeneo mengine, lakini pia viwanda vingine vyote vya ndani vimekumbukwa kwa maana ya kupunguziwa kodi na vingine kuendelea kubaki pale pale walipokuwa. Lakini sehemu ya tatu ambayo ni ya msingi sana, mimi kwa niaba ya wafanyabiashara Tanzania, ni changamoto sana kwetu na tunaweza tukasema ni kama challenge ya kuelekea kwa kila mmoja sasa kufikiria namna bora ya kufanya biashara kwa maana ya kuanzisha aidha kiwanda.
Ndio.
Lakini naamini wote hatuwezi kuanzisha viwanda, wapo watakaoanzisha na wengine wataendelea kufanya trade, biashara ya kununua na kuuza. Sasa kwenye eneo hilo athari kubwa zimeonekana kwa waagizaji wa bidhaa nje, na ieleweke wazi, na ili niombe tu wabunge wetu huko Dodoma na lakini pia Wizara ya Fedha ilipokee kwamba tumeona pigo kubwa sana kwa waagizaji wa bidhaa kutoka nje.
Yeah. Yeah.
Kodi kubwa sana zimeongezeka katika maeneo mbalimbali ya bidhaa zile ambazo zinakuja moja kwa moja kuuzwa za matumizi ya watu, matumizi mbalimbali. Nikichungulia tu mathalan bidhaa ya vitenge ambayo container ilikuwa inalipwa takriban milioni 100 na kitu, sasa hivi inaweza ikarange karibu milioni 300. Kwa hiyo mruko huo ni mkubwa sana.
Ndio.
Nasema ni mruko mkubwa kwa sababu katika maendeleo ya uchumi tunategemea wafanyabiashara hawa ndio waje waanzishe viwanda. Tuna groom watu kutoka chini kwenda juu ili waweze kuja kutusaidia kuanzisha viwanda. Kwa hiyo nadhani njia bora ambayo tunaweza tukaishauri serikali, kwa sababu haya ni mapendekezo, sio bajeti imepita, tungeomba litazamwe upya sehemu hiyo ya ongezeko kubwa la kodi ya bidhaa zinazotoka nje, kwa sababu bado ziko bidhaa ambazo hapa kwetu hazianza kuzalishwa, lakini pia zipo bidhaa nyingine ambazo zinazalishwa lakini si kwa kiwango kikubwa.
Ndio.
Kwa hiyo tunaamini kwamba ili kuweza kumlea huyu mfanyabiashara ambaye tunategemea aje kuanzisha kiwanda ni kutengeneza mazingira mazuri tu ya kumsaidia ili aweze kukua kimtaji, lakini baadaye tumdiscourage aweze kuanzisha viwanda ili tuweze kuondokana na janga hili la kila wakati tunapokumbwa na majanga hasa kama ya corona, watu wanashindwa kupata bidhaa kwa sababu kuna lockdown ya kidunia. Kwa hiyo nadhani sisi kama Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania katika eneo hilo
Ndio.
wafanyabiashara watakuwa na kilio kikubwa na watakuwa wamepata jiwe zito kichwani ambalo watashindwa kulibeba. Na
Kuna baadhi ya bidhaa kwa mfano kama mafuta ambayo kutoka nje tunaambiwa ataongeza, ukijaribu kuangalia bado uzalishaji wetu hapa nchini upo chini wa bidhaa za kama mafuta ya kula haya. Unadhani hii itachochea wazalishaji wa ndani kuzalisha kwa wingi na kulinda viwanda vya ndani, au kwa mtazamo wako ni upi? Ukijaribu kuangalia kwa mfano swala kama la sukari ambalo vile bado tuko chini, mahitaji ya tani zaidi ya 600,000, si tuko nusu, tunazalisha tani 300,000 na ushe hivi. Unasemaje hizi juhudi za kujaribu kulinda bidhaa za ndani?
nashukuru Samson Charles. Ndio maana maelezo yangu kama nilivyozungumza hapo awali ni kwamba nimekwambia viwanda vyetu vya ndani havizalishi vitu kwa asilimia kubwa, lakini pia kuna bidhaa nyingine ambazo ndani hazizalishwi. Umetolea mfano sukari. Tumeingia kwenye ombo kubwa sana la sukari hivi karibuni, lakini pia ukikumbuka serikali ilitoa bei elekezi. Sasa vitu kama hivi tunavyozungumza sisi kama Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania, kumbuka haya ni maoni ya Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania, na baada ya bajeti kusomwa sisi kama viongozi tumekuwa na namna ya kuwasiliana kuona namna gani, jamani, mmeipokeaje bajeti? Kweli maoni ya wengi ni kwamba changamoto bado itakuwa ni kubwa, na tungeomba serikali itizame upya. Kuna bidhaa muhimu na kuna bidhaa ambazo hazizalishwi nchini, tuone namna bora ya kuwasaidia wafanyabiashara, kwa sababu mwisho wa siku tuna compete na wenzetu ambao ni nchi za Afrika Mashariki. Kama tuna compete na wenzetu, lazima tuone na wenzetu pia wanafanya nini, ili tusije baadaye tukaona tukajikuta tumeondoa soko kwetu, tukaja kuzalisha vitu tukawa hatuna wateja ambao tulilenga tuwe nao. Kwa hiyo tuna uwezekano mkubwa, tunaamini serikali kupitia importation bado ina mapato makubwa inapata, Lakini pia kwa uzalishaji wa ndani ambao sisi kama Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania tunatamani kuona viwanda vinaanzishwa zaidi ili tuondokane na hili changamoto ya watu kuagiza bidhaa nje, kwa sababu pia inatusababishia fedha zetu, reserve ya fedha za kigeni kutumika kwa wingi sana kuagizia bidhaa nje. Kwa hiyo tukiwa na bidhaa ndani tutakuwa huko tumetoka, lakini kipindi hiki ambacho hatupo huko ni lazima pia tuwasaidie wafanyabiashara hao ambao wana compete na wengine, kwa sababu sisi tunazungumza haya si kwamba hivi tunanunua kwa ajili ya kuja kukaa navyo sisi, tunafanya biashara na biashara, tuna biashara tunafanya local ya kwetu ya ndani, lakini pia tunategemea nchi zilizotuzunguka zije kufanya biashara na sisi. Sasa tusije tukaondoa soko letu la ndani kwa wenzetu wanaotoka nje ya Tanzania, hususan kumbuka Tanzania imepakana na nchi takriban 8. Hao watu wote sisi tuna uwezo wa kuwafanya wakawa wateja wetu endapo tutajipanga vizuri. Sasa kujipanga vizuri, tunaanza na kile tulicho nacho. Tulicho nacho ni nini? Tunafanya importation sisi bahari. Bahati nzuri, kwa mfano jiji la Dar es Salaam liko ndani ya bahari, kwa hiyo tuna opportunity kubwa sana ya kufanya nchi zile 8 zikawa wateja wetu kwa bidhaa tunazozalisha sisi, lakini pia kwa bidhaa tunazoagiza kutoka nje ambazo sasa hazianza kuzalishwa kwa wingi ndani na nyingine hazizalishwi kabisa. Hii itatusaidia mtu asikifika hapa asifikirie kwenda nchi nyingine tulizopakana nazo ambazo nazo huenda zinaigiza mizigo kama sisi, tukageuka sisi kuwa ni mapitio tu ya bidhaa kutoka kwenda kwenye nchi nyingine, hususan za kusini mwa Afrika ambazo hazina bahari. Kumbuka bahari iko Tanzania na Kenya kwa nchi za Afrika Mashariki. Kwa hiyo utakuta wenzetu watakuja kupata soko ambalo sisi tutajikuta watazamaji. Kwa hiyo sisi kama Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania ambao tuko kwenye game na tunaona mambo yanavyokwenda, tunadhani kwa sababu haya ni mapendekezo ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha, kuna mambo mengi sana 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 yamelenga kusaidia na kujenga na hasa kusaidia uzalishaji wa ndani kwa maana ya viwanda. Lakini tunaomba upya serikali iangalie, kwa sababu serikali ipo kwa niaba yetu na ipo kwa ajili yetu, watusaidie kuona namna bora ya kuangalia, kwa sababu ongezeko hili ni kubwa sana kibiashara. Kumbuka mfanyabiashara ni mtu ambaye anaenda na kurudi.
Sasa
Naam,
nakushukuru sana ndugu yangu Stephen Chamle, afisa habari wa Jumuiya ya Biashara Tanzania, kwa maoni yako ambayo tunatumaini bana yanasikilizwa na kufanyiwa kazi. Shukrani sana.
nashukuru sana.
Basi mimi nikafikiriaje Samu kwamba itakuwa ahueni kubwa kwamba sasa zile bidhaa tunazozitengeneza wenyewe hapa nchini angalau zinaweza zikapanda thamani, maana tuna kawaida hiyo ya kuvithamini vya nje alafu vya hapa ndani huwa tunavipiga chini tukidhani kwamba havina ubora kuliko vile vya nje. Kwa hiyo kwa kupandishwa kwa hiyo kodi hizo bidhaa zinatoka nje, nikafikiri kwamba ingekuwa chereko, nderemo, vifijo.
Kumbe
Sasa hapa Steven ndo ananifungua macho sasa. Ehe, nikijua kumbe sidhani hata kama tuna uwezo huo wa kuzalisha.